Sawa, unaambiwa ndio Yanga wameshinda, lakini dawa imeshapatikana na subirini muone kitakachotokea kule Kigoma. Hii ni kauli ya kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa akizungumzia mipango ya wekundu wa Msimbazi katika mechi ya fainali ya kombe la shirikisho itakayopigwa Julai 25. Asante, hii ni Talent Online TV. Karibu na tufahamishane tu ambapo tunaambiwa Gomes tumepata dawa ya Yanga. Naam. Ni kwamba kocha huyo Mfaransa amesema wamegundua walichokosea katika mechi yao iliyopita waliolala bao 1-0 dhidi ya Yanga juzi, na tayari wanajipanga kwa ajili ya mechi ijayo. Kuhusu kupoteza mechi ya juzi, alisema ni si kwamba wachezaji wake waliingia kwa kujiamini kupita kiasi, lakini mechi iliisha nje ya matarajio yao. Gomes alisema walikuwa na malengo mawili, kuwafunga Yanga na kutangaza ubingwa mbele ya mashabiki wao ambao walikuwa wengi uwanjani hapo, lakini baada ya kushindwa kutimiza hilo, anatumia nafasi hii kuwaomba msamaha. Anasema nipo tayari kuwajibika katika hili kwa nafasi yangu ya ukocha, kwani si jambo zuri kupoteza mechi kubwa ya namna hii ambayo ndani yake ilikuwa na rekodi nyingi bora kama tungepata ushindi. Kipindi cha kwanza tulicheza kwa kiwango cha chini, jambo ambalo hata upande wangu linishangaza licha ya kutengeneza muda mwingi kuiangalia Yanga namna walivyocheza mechi zao za mwanzo. Yanga ni moja ya timu nzuri. Baada ya kuangalia kupitia luninga niliyowapa kazi ya kufanya wachezaji wangu ili kuwazidi, lakini kipindi cha kwanza tulishindwa kufanya hivyo, ingawa kipindi cha pili tulibadilika na kucheza vizuri kama ambavyo nilikuwa nahitaji kutoka kwao. Jambo jingine, tulipata nafasi za kufunga, wachezaji wangu walishindwa kutimiza ama kutumia vizuri na kuwafanya wachezaji wa timu pinzani kuendelea kujiamini, alisema Gomes. Katika hatua nyingine, Gomes alisema kupoteza mechi hiyo sio mwisho wa maisha yao, wanaingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya kutosha dhidi ya mchezo wa KMC. Anasema aliyewahi kuwa ofisa mtendaji mkuu wa Azam Saad Kawemba amesema kilichoipa ushindi Yanga ni kuingia uwanjani na kuonyesha Simba kwamba wanaweza kupata ushindi mbele yao. Namna hiyo mambo ni mengi. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Kama bado hujasubscribe, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo unasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote kabisa. Instagram account ni Talent Online TV, lakini pia Facebook account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, lakini pia zile za mastars zinazo trend kupitia social media mbalimbali. Unaweza kutufuatilia kule, tutakuwekea moja kwa moja. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV and ciao.